هذا وستخبرك ابنتك عن حال أمتك وتضافرها على هضمها، فأصفها السؤال واستخبرها الحال.
Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutupa fursa hii ya kukutana katika darsa letu la kila wiki baada ya kughibu kwa muda. Muda umepita na hatujakuwa na darsa hizi za kila wiki kutokana na sababu mbalimbali, dhurufu mbalimbali zilizojitokeza, tukachukua muda ili kujipanga upya tena. Alhamdulillah, tuko pamoja. Leo katika maudhui ambayo tunayotaka kuzungumzia ni kuhusu khutba ya Fadak. Khutba ya Fadak ndiyo kichwa cha darsa letu la leo. Khutba hii huenda ikawa kuna Waislamu wengi ambao hawaijui, na si aibu kutokujua, lakini baada ya kuijua na kuielezea ni vizuri kuchukua nafasi, fursa, wakati kwa ajili ya kutaka kujua zaidi. Leo tunazungumza katika darsa hili juu ya khutba ya Fadak ili iwe ni cheche kuchokoza hisia za hususan wale ambao hawajui, wajiulize maswali. Hii khutba mbona hatujaisikia? Khutbatul Fadakia ni ya nani? Na kwa nini ilizungumzwa? Wakati gani ilizungumzwa? Mwenyewe hasa ni nani? Makusudio yake yalikuwa ni nini? Haya ndio tunayotaka kuzungumza katika darsa letu la leo. Kwa kifupi, Khutbatul Fadakia, tuite Kiswahili hotuba ya Fadak. Pamekusanya maneno mawili hapo. La kwanza ni hotuba ambayo ndio khutba, na pili fadakia, neno linalounganishwa na Fadak. Kwa hiyo khutba ya Fadakia ni khutba iliyotolewa kwa ajili ya kuzungumza Fadak. Fadak ni nini? Fadak ni ardhi aliyopewa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ni Bibi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo tunapozungumza khutbatul Fadakia, tunazungumza hotuba iliyotolewa na Bibi Fatima Az-Zahra alaiha salam kuhusu ardhi inayojulikana kama Fadak. Kwa hiyo ni hotuba muhimu kwa sababu imekusanya mambo muhimu, na ni hotuba ambayo inayozungumza mambo ya hisia kutoka katika moyo na hisia za Bibi Fatimatu Zahra alaiha salam. Na aliitoa hotuba hii Bibi Fatima binti Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukishaona muktadha huo wa mambo, utapata kujua kwamba hotuba hii si hotuba ya furaha, bali ni hotuba inayozungumza katika wakati wa hisia za huzuni, na aliyezungumza ni Bibi Fatimatu Zahra alayha salam, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mengi ya kutazama hapa.